Lakini kama mnavyofahamu, ICGLR kazi yake kubwa ni pamoja na kudhibiti utoroshaji wa madini yanayotoroshwa na kuuzwa nje ya mfumo. Sisi Tanzania tumeweka mfumo mzuri sana. Utoroshaji umepungua kwa kiasi kikubwa, lakini kuna matukio ya hapa na pale, watu walio kwenye plant wanaochenjua dhahabu wanavamiwa usiku, wanaibiwa kaboni zao zenye dhahabu na watu ambao ni wahalifu. Napenda kuchukua nafasi hii kuwaonya na kuambia kwamba serikali haitamfumbia macho mtu hata mmoja ambaye yeye haendi kuchimba, badala yake anasubiri wenzie wachimba aende kuwaibia. Hatutakubali, na wale wote ambao watajihusisha na vitendo hivi wako wengi wamekamatwa. Nataka niwaambie tutaendelea na zoezi hili la kuhakikisha kwamba kila Mtanzania aliye na kaboni yake ambaye amechimba kwa jasho lake, basi yeye mwenyewe anapata kaboni hiyo na kupata dhahabu yake na kuuza na kupata pesa, badala ya kuwa na watu wachache ambao hawaendi kuchimba, wao wana ujasiri tu wa kuvamia wenzao.
Kadiri nilisema itakuwa ni kwenda katika site mbalimbali hapa Tanzania. Kila mara tunapofanya mikutano tunaenda katika vijiji na mafasi mbalimbali kunapokuwa makazi ya mine. Tutachunguza fasi mbili, kisha uchunguzi ile fasi mbili tutakuja hapa tukifanya debriefing ili tuone ni vitu gani vinaendeka, kwa vile vinaendeka tuweze kuambia wengine wenye kuwa katika manchi nyingine wabifanye pia mambo mazuri hapa, waweze kuitimiza pia mafasi nyingine DRC na manchi nyingine.